Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani.
Karibu sana kwenye Sports Info, taarifa mbalimbali za kimichezo tunakwenda kuweza kujuzana hapa hapa zilizojiri na zitakazotaraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton Repmark Board and Sabro Machine Ball Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Baada ya msimu wa mwaka 2023-2024 kutamatika, lakini kuna kiungo mshambuliaji wa Young Africans Stephane Aziz Ki Magician amekuwa na kiwango bora kabisa na ana sifa nyingi zaidi na takwimu zinatisha kweli kweli. Stephane Aziz Ki kwa msimu wa mwaka 2023-2024 anastahili tuzo hizi kwa vigezo mbalimbali ambavyo yuko navyo. Tuzo ya kwanza MVP, yaani mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC. Lakini pia anastahili tuzo ya kiungo bora wa ligi kwa mwaka 2023-2024, lakini pia tayari aishakwisha kufuzu rasmi yeye kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC akiwa na mabao 21. Sasa za ndani kabisa, ama tukumbushe kwa wewe ambaye hufahamu kwamba Stephane Aziz Ki ameweza kutengeneza rekodi mpya. Aziz Ki amekuwa mchezaji wa kwanza wa Young Africans kufikisha magoli 20 plus ligi kuu Tanzania bara tangu Hamisi Tambwe aweze kufanya hivyo kwa mwaka 2016. Yaani Stephane Aziz Ki ameweza kuifikia rekodi ya Hamisi Jocelyn Tambwe ambaye naye alikuwa ni mshambuliaji wa Young Africans msimu wa mwaka 2015 2016. Sasa kumbukumbu zikoje? Msimu wa mwaka 2015 2016 Hamisi Jocelyn Tambwe alimaliza msimu akiwa na mabao 21 ndani ya Young Africans. Lakini msimu wa mwaka 2016 17 Simon Happygod Msuva alimaliza akiwa na mabao 14. Msimu wa mwaka 2017, msimu wa mwaka 2018 Obrey Chola Chirwa naye alimaliza msimu akiwa na mabao 14. Msimu wa mwaka 2018, msimu wa mwaka 2019 Heritier Makambo mzee wa kuwajaza alimaliza msimu akiwa na mabao 17. Lakini msimu wa mwaka 2019 2020 David Ndama Moringa alimaliza msimu akiwa na mabao 12. Msimu wa mwaka 2020 2021 Yacouba Songne alimaliza msimu akiwa na mabao 8. Msimu wa mwaka 2021 2022 Fiston Kalala Mayele Predator alikuwa na mabao 16. Msimu wa mwaka 2022-23 Fiston Mayele alifikisha mabao 17 kwenye ligi kuu ya NBC. Msimu huu ambao umemalizika hivi karibuni 2023-2024 Stephane Aziz Ki akiwa na mabao 21. Kwa takriban miaka 8 imechukua Stephane Aziz Ki kuweza kufikia rekodi ya Hamisi Jocelyn Tambwe kwenye kikosi cha Young Africans kuweza kufikisha mabao 20 na kuendelea kwa msimu mmoja. Aziz Ki amekuwa mchezaji wa tatu ndani ya miaka 15 ligi kuu bara tangu kufikisha magoli 20 na kuendelea. Yaani kwa upande wa Young Africans kuanzia msimu wa mwaka 2015 amekuwa ni mchezaji wa pili, lakini kwa upande wa ligi nzima kiujumla amekuwa ni mchezaji wa tatu ndani ya miaka 15 ligi kuu bara kuweza kufikisha magoli 20 na kuendelea. Msimu wa mwaka 2015-16 ndio Hamisi Tambwe akafikisha mabao 21. Msimu wa mwaka 2018-19 Meddie Kagere Terminator akiwa na mabao 23 aliweza kumaliza msimu hivyo. Stephane Aziz Ki msimu uliomalizika hivi karibuni 2023-2024 amemaliza akiwa na mabao 21. Aziz Ki amekuwa kiungo wa kwanza kwenye historia kufikisha magoli 21 katika msimu mmoja wa ligi kuu Tanzania bara.
Aziz Ki amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga mabao 4 ya free kick ndani ya msimu mmoja ligi kuu bara tangu miaka 15 iliyopita huko nyuma. Lakini pia Aziz Ki amekuwa mchezaji wa kwanza tangu tuzo za mwezi zianzishwe kutoa tuzo 3 mwezi Mei, anaenda kutoa tuzo ya 4 ndani ya msimu mmoja. Ni Stephane Aziz Ki wa moto kweli kweli. Stephane Aziz Ki amevunja rekodi ya Mohamed Hussein Machinga, amekuwa mchezaji wa kwanza kuhusika kwenye magoli mengi mabao 29 ligi kuu Tanzania bara ndani ya msimu mmoja tangu ligi iweze kuanzishwa. Stephane Aziz Ki amefunga mabao 21, assist 8, ukijumlisha inakuwa ni mchango wa mabao 29. Lakini kwa upande wa Mohamed Hussein Machinga amekuwa na mabao 26 na assist 2, jumla ni mchango wa mabao 28. Kwa Stephane Aziz Ki ameweza kuvunja rekodi ya Mohamed Hussein Machinga. Amekuwa mchezaji wa kwanza kuhusika kwenye mabao mengi zaidi kwenye msimu mmoja. Kama angecheza mechi zote kama Faisal, nadhani angevunja pia rekodi ya Machinga ya kufunga magoli mengi zaidi ndani ya msimu mmoja. Kumbuka ni kiungo vinara wa mabao kwenye ligi kuu ya NBC. Anaongoza kwa upande wa Stephane Aziz Ki akiwa na mabao 21, lakini pia na assist 8. Faisal Salum mabao 19 na assist 7. Waziri Junior mabao 12 assist 1. Saido Ntibazonkiza kutoka Simba magoli 11 assist 3. Nafasi ya tano anashika Max Nzengeli Mpia mabao 11 assist 2. Nafasi ya sita anashika Mudathir Yahya mabao 9 assist 3. Maruf Chikei anashika nafasi ya saba mabao 9 assist 3. Aziz Ki ndiye mchezaji pekee msimu huu aliyefunga hat-trick 2. Madini haya unayapata hapa hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Kwa namna ambavyo nimekusogezea takwimu za Stephane Aziz Ki kwa msimu huu, unadhani ni mchezaji wa aina gani? Lakini kwa namna ambavyo vyanzo mbalimbali vinasema Stephane Aziz Ki anakwenda kuweza kumaliza mkataba wake ndani ya Young Africans msimu wa hivi karibuni. Lakini transfer news, muda wote kuanzia sasa viongozi wa Young Africans watakaa kikao na mwakilishi wa Aziz Ki ili kuweka ofa yao mpya mezani. Aziz Ki yuko tayari kubaki Young Africans kwani anapenda mashabiki wa timu hiyo na anapenda mashabiki wa ardhi ya Tanzania. Wakala wa Aziz Ki Zambro tayari yuko visiwani Zanzibar, sehemu ambako mazungumzo yatafanyika, lakini pia atatazama mechi ya fainali kati ya Azam na Yanga. Nimeambiwa siku mbili zilizopita Farabat nayo iliulizia uwezekano wa kuweza kumpata Stephane Aziz Ki. Je, Young Africans wataweza kuweza kumbakisha Stephane Aziz Ki? Nayo pia ni fursa mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 ya burudani na michezo, kuweza kutoa maoni yako. Je, Stephane Aziz Ki atabaki ndani ya Young Africans au ataondoka? Mimi sifahamu, tusubiri kuona kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea. Nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.
of Tiles.